Habari za asubuhi ndugu msikilizaji na ndugu mfuatiliaji katika vipindi vyangu vya chaneli yangu inayowaletea habari nyingi na darasa na elimu mbalimbali kupitia ukurasa wangu. Leo pia Dr. Sharifu nikiwa hewani katika chaneli yangu hapa, niko studio yangu ya chaneli yangu ya YouTube ambayo ni Dr. Sharifu anawaletea habari nyingi na dau nyingi kupitia ukurasa wangu. Basi wewe kama ni mgeni, endelea kusubscribe, endelea kuliki na kushare ili uweze kupata faida nyingi, ili gonga kengele katika masomo yote nayatoa yaweze kufikia kwanza na yaweze kukusaidia wewe pamoja na familia yako kwa ujumla na watu mbalimbali, mikoa tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, ili muweze kupata faida hii inayozitolea katika vipindi vyangu vizuri maridadi ambavyo vinaleta habari nzuri sana ambazo zinapendeza na ambazo zinahusiana na tiba asili na dawa mbalimbali kupitia ukurasa wangu, maana nawaleteaga vitu vingi na vitu vizuri vinavyowapendeza. Basi leo natambulisha dawa moja ambayo ninaita dawa ya kinga, kinga ya kuzuia ajali aina yoyote ile. Lakini ajali hii inayozuia sio ajali ya majini, lakini hii ni dawa ya kinga inayozuia ajali mbalimbali barabarani, sehemu tofauti. Ina maana kwamba inazuiaje? Ndio nataka niwafundishe ujue kwamba zipo dawa za kuzuia ajali. Kama ulikuwa uamini, ndio utaamini kwamba zipo dawa za kuzuia ajali tofauti tofauti. Ziwe ajali nyingi ni za kutengenezwa za kichawi, kuta vitu vingine vinasukumiwa, lakini mjue ajali zina masuala mengi na zina mambo mengi. Lakini mimi pia leo nataka niwapendesha katika ulimwengu wa giza, kuna ajali zinazofanyika za ajabu ajabu ambazo ndugu mtazamaji, vitu vingi vinajitokeza, lakini basi tuseme ishara niwapea elimu hii. Basi Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa kila kitu, na mimi nawapa ujuzi wangu nilionao ili ujue kwamba ajali zinaweza zikazuilika na wale watu wabaya au wale wachawi. Kama ndugu yangu utakuwa na vitu kama hivi au dawa kama hii, inaweza kukusaidia ajali ambazo zinatengenezwa na mkono wa mtu haiwezi kukufikia, labda Mwenyezi Mungu akiwa yeye ameamua, lakini kwa mkono wa mtu haiwezi kukugusa kabisa. Basi dawa hii inayoileta mbele yenu ni dawa moja ya kuzuia ajali, mtu kufa kwenye ajali ya kutengenezwa, yaani ajali ya kutumwa ya kichawi, iwe kwenye gari, hauwezi ukapata tatizo kama hili. Ina maana kwamba dawa hii inakujulisha kama unataka kupanda katika hiyo gari, mkono wako wa kushoto utaanza kupiga, nyama zitaanza kucheza katika mkono wako wa kushoto. Basi utajua katika gari unataka kupanda, hilo gari halina usalama. Basi kama utasikia mkono wako unatetemeka, basi piga mkono huu, uliza kama ajali ni mbaya, kama hii safari sio nzuri. Basi ukipiga katika huo mkono, mkono huo utatulia hapo hapo, utajua hiyo safari haifai kwenda na utaahirisha safari yako. Pia kama unapanda kupanda basi yote, basi ukapiga mkono wako ukatetemeka, basi utajua haja tatizo hilo linakuja. Au kakaa sehemu katika eneo ukaanza kusikia mkono unatetemeka, basi utajua hii eneo uliopo ni eneo ambalo halina usalama, ina maana eneo hilo ni sifuri, ina maana inakubidi utoke katika hilo eneo haraka sana. Pia dawa hii inakujulisha kama ni pikipiki umekaa au unataka kukaa chombo chochote, unaweza ukashangaa pikipiki inadondoka tu. Kama ni mtu alikuwa ametengenezewa, basi pikipiki itaumia, lakini wewe utatoka mzima bila kujua umetoka tokaje kwa uwezo wa hii dawa. Pia kama ni kwenye basi, unaweza ukashangaa ajali ikatokea, lakini ukatoka mzima bila kujua umetoka tokaje, lakini ukawa huko vizuri na wala hujaumia popote. Hii ndio uwezo wa hii dawa, inapoteza sana na wewe utatoka mle, lakini hautajielewa umetoka toka vipi kwa uwezo wa hii dawa ambayo iko humu. Pia tatizo likitaka kujitokeza, basi dawa hii inakujulisha. Dawa hii inachanjiwa katika maeneo tofauti tofauti ambayo ya mwili wako, kwenye utosi ambao unachanja chale moja na jointi zote za usoni pale upande na upande, basi unachanja katika zile eneo, basi zinakusaidia ili tatizo hilo lisikukumbe. Hapo ndio unaweza ukajua kwamba dawa inafanya kazi gani. Hiyo ndio elimu ya dawa ya kuzuia, lakini ni dawa ambayo imetengenezwa na miti mingi, ina mambo mengi ambayo imetengenezwa. Ina maana kwamba ina ujuzi wa kukujuza sehemu unaenda. Pia unaweza ukafika eneo unataka kwenda ukasikia kichwa kinakuwa kizito, kichwa kinakugonga, mapigo ya moyo yanaenda faster, basi ukajua unakokwenda hauwezi ukafika salama. Ina maana kuna tatizo, inabidi uahirishe ile safari, na ukishaahirisha tu basi ukasema siendi, basi unakuwa mzima, unarudi katika hali yako vizuri. Hizi ndio dawa ambazo ninazo, na pia napenda kuwajulisha ukihitaji dawa kama hii kuzuia, basi na pia dawa ya kufunga katika gari lako au chombo chako chochote, kiwe boti, iwe meli, iwe kitu chochote kile, ili kisiweze kupata matatizo, kwa sababu kuna maluelue na kuna majini na kuna katika kazi huwa kuna ushindani ambao unashindikana na wengine wanafanya, wanapiga makombola, wanakuletea matatizo katika kazi zako au katika biashara zako au katika vyombo vyako vya moto, iwe pikipiki yako umenunua ili ununue pikipiki nyingine.
Njoo nikutengenezea dawa, nikupe dawa gani utengenezee chombo chako ili kisiweze kuharibika. Unaweza kuwa kila siku chombo chako kinaharibika, leo unaweka chuma, leo unanunua hichi, leo unanunua hichi, bila kujua ni kwa nini. Yani kila wakati vitu vyako ni kuharibika, gari ni inaharibika, mara tengeneza leo basi imeharibika, mara hichi tengeneza, mara hichi tengeneza, mara imekamatwa, mara imefanya hivi, mara imefanya hivi, mara imeangusha watu, mara imepiga watu. Ujue huo ni wadui. Sasa kuna vitu ambavyo vinatakiwa ukinunua chombo chako kikiwa kipya, basi kuna dawa ambayo unaoshea katika kile chombo chako, chochote kile, iwe boti iwe nini, inasafishwa vile vitu, dawa zile ambazo zinatakiwa, alafu inakingwa vizuri, alafu inawekwa kinga. Yani hapo hauwezi ikachezewa na mchawi au mchezo wote ule ukaikuta, haiwezekani, labda Mwenyezi Mungu hawa ameamua ya, lakini kwa michezo ya kichawi kichawi haitaweza kukuletea shida yoyote. Namba zangu za simu ni 0745382890, hizo ndio namba zangu za simu. Pia namba ya kujumlisha 2557453828, namba zangu za simu na namba zangu za WhatsApp, Imo, Instagram. Basi follow me Dr. SHARiFU SHARiFU. Endelea kusubscribe na kushare na kupata masomo mengi kupitia kurasa wangu na elimu nyingi naitoa hapa mtandaoni na itakusaidia. Mwenyezi Mungu awabariki.